Wakati huu Mungu anataka kila mmoja akaombe.
At this moment, God wants each and everyone to pray.
Kila mtu aingie kuomba.
Each and everyone, please pray. Get into prayer.
Anza kuomba.
Start to pray.
Uwe umesimama, uwe umeketi, uwe umepiga magoti, anza kuomba.
If you're standing up, if you're seated, if you're kneeling down, start to pray.
Maana Mungu anasema wanapoomba na wasikia.
God said as you pray, He hears you.
Napowasikia nataka niwape thawabu zao.
When He hears you, He will reward you.
Nataka nikutane nao.
He wants to meet you.
Kwa hiyo kila mtu anza kuomba.
So each and everyone start praying.
Ndio maana anasema njooni elezeni haja zenu.
That's why He comes and say, come and tell what are your problems. What cases.
Eleza mambo yako pate kupewa haki yako.
Speak your words so you can be given what belongs to you.
Maana yake amekuruhusu kuomba.
Because He has allowed you to pray.
Naye anakusikia.
And He hears you.
Hivyo omba.
So pray.
Bwana ananiambia sasa nimeshuka. Kuna mtu ambaye ana mizigo mizito na mateso. Bwana ananiambia nashuka sasa. Mbingu zangu zimefunguka. Asante Bwana. Bwana ananiambia nimeshuka sasa
The Lord is telling me that I'm here now
kwa ajili ya watu wenye mateso
because of the people who are suffering
na mizigo mizito
and heavy burdens
waliobebeshwa na maadui zao.
that the enemies have put up upon them.
Bwana anashuka sasa kukuponya.
God is coming down now to heal you.
Wewe ambao viungo vyako vimeleta shida muda mrefu,
The one that you have joints that have been giving you problems for so long.
Mungu anavifungua hivyo vifungo kwenye miguu yako.
God is restoring all those problems in your body.
Mungu anaondoa hiyo pressure kwenye moyo wako.
God is taking away pressure from your body.
Yes, pokea.
Please receive.
Jesus. Wewe uliopooza,
The one who's paralyzed,
kwa jina la Yesu Kristo,
in the name of Jesus,
Mungu anakufungua kutoka kwenye vifungo vya kupooza.
God is setting you free from paralysis.
Roho ya kupooza inakuachilia.
The spirit of paralysis is leaving you.
Kupooza ondoka.
Paralysis, leave.
Kupooza ondoka.
Paralysis, leave.
Achilia viungo vya mtu huyu
Leave this person.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Wewe uliofungiwa pingu za chuma,
You are bound with iron cuffs.
umefungiwa na maadui,
You are bound with your enemies.
mguu wako wa kushoto unafunguliwa.
Your left leg has been restored.
Mguu wako wa kushoto unafunguliwa
Your left leg has been unbound.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ's name.
Huo mzigo uliobeba wa magonjwa,
That burden that you're carrying of sickness,
Kuna mtu ambaye ana mateso ya magonjwa.
There is someone who's suffering because of sickness.
Mungu anaambia anakugusa sasa.
God is telling me he's touching you now.
Mungu anakugusa sasa.
God is touching you now.
Uweza wake una nguvu.
His might is powerful.
Uweza wake una nguvu.
His might is powerful.
Uwezo wa Mungu una nguvu
His might is powerful to break all the bondages, the death bondages,
kuvunja vifungo, vifungo vya mauti, vifungo vya magonjwa,
sickness bondages,
vifungo vya mauti.
death bondages, death,
Mauti, mauti,
death.
get out.
Ondoka.
Kemea mauti,
Command the death.
kemea mauti.
Command that spirit of death.
Naona mauti kwenye mioyo ya watu. Shika huyo.
I see the spirit of death in people's hearts.
Naona mauti kwenye mioyo ya watu.
I see the spirit of death in people's hearts.
Imeshika kwenye moyo wako.
They're grabbing your heart. They're clinging in your heart.
Kemea mauti.
Command that spirit of death. Rebuke that spirit of death.
Mauti,
Death.
mauti.
Death.
Ni lazima uondoke.
You must leave.
Out.
Ondoka.
Mauti ya ugonjwa wa moyo.
Death. The heart problems.
Mauti ya ugonjwa wa moyo.
Death of the spirit of death in your heart.
Mauti ya pressure.
The spirit of high blood pressure.
Pressure.
High blood pressure.
Pressure.
High blood pressure.
Pressure.
High blood pressure.
Pressure.
High blood pressure.
Out.
Ondoka.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Wewe ulioshikiliwa uchumi wako,
The one that is your finances are bound.
wamekushikilia uchumi wako
Your finances are bound.
kwenye ulimwengu wa roho.
In the spiritual realm, the Bible says,
Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati
the book of Deuteronomy,
sura ya 8 mstari ule wa 18
chapter 8, verse 18.
inasema mtapokea nguvu
It says you will receive power
za kupata utajiri
to be wealthy,
ili kulifanya imara agano.
so that you will make the vow stronger.
Sasa agano la Mungu ni wanadamu wafanikiwe.
Now, the vow of God is for human beings to be successful.
Nisikilize kwa makini.
Listen to me carefully.
Agano la Mungu ni kuwafanya wanadamu wafanikiwe.
The vow of God is to make his people to be successful.
Na ndio maana anasema nitakupa nguvu ya kupata utajiri.
And so, I will give you the power to be wealthy.
Naona adui shetani wamekuchunguza baraka zako,
I see the enemy. They have been investigating of your blessing, your business, and then they went to bind you.
biashara yako, wakaenda wakaifunga. Na Mungu ananiambia saa hii, wafungulie watoto wangu kazi ya mikono yao.
And the Lord is telling me now, set my children's business to be set free.
Wafungulie watoto wangu kazi ya mikono yao
Set them free, Lord.
ambazo nimeziamuru tangu mwanzo.
Their business. The ones that I have said from the very beginning.
Hivyo wewe uliofungwa,
The one that you're bound, the one that you're bound, your blessings, your finances, your work, your office, your farm, your animals,
wewe uliofungwa, baraka zako, uchumi wako, kazi yako, ofisi yako, shamba lako, mifugo yako, mahali popote likofungwa, ninaona cheni kwenye miguu yako.
anywhere that you're bound. I see chains that tie your legs.
Ninaona cheni kwenye miguu yako na kwenye mikono yako.
I see chains that tie your legs and your hands.
Kutoka sasa, kazi ya mikono yako
From this moment, the work of your hands, it's set free.
inaachiliwa, inaachiliwa.
It's released.
Nguvu za giza, nguvu zinazoshindana na uchumi wako,
Evil spirit, there is the power that is fighting your finances.
nguvu zinazoshindana na uchumi wako,
The power that is fighting your finances.
ninaziamuru sasa kwenye mikono yako, kwenye miguu yako, kwenye kiuno chako.
I command them now on your hands and your feet and your waist.
Wengine wamebebeshwa mateso,
And other people are carrying the suffering in their waist.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Yes. Yes.
Deal.
Unaona mkono wako wa kulia
You see God's right hand.
una vibrate.
You see the right hand is vibrating.
Mkono wako wa kulia,
Your right hand is vibrating.
mkono wako wa kulia Inua mkono wako wa kulia.
Your right hand. Raise your right hand.
Wameshika kwa sababu uliwapa kwa mkono wako.
They hold it because you gave it to them by your hands.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Naamuru ya adui shetani, achilia uchumi wa watu hawa.
I command you, evil spirit, release these finances.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Achilia uchumi wa watu hawa.
Release these finances.
Yes.
Ndio.
Achilia uchumi wa watu hawa.
Release these finances.
Achilia fedha zao.
Release their money.
Achilia kazi zao.
Release their jobs.
Achilia kazi yao.
Release their jobs.
Achilia masomo yao.
Release their education.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Angalia mikono hiyo.
Look at all these people's hands.
Angalia mikono hiyo.
Look at all these people's hands.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Narejesha baraka zako.
I bring back your blessings.
Narejesha kipawa chako.
I bring back your talents.
Kipawa cha kufanikiwa.
The gifts to be successful.
Kipawa cha kufanikiwa.
The gifts to be successful.
Jesus.
Yesu.
Na kutenga na maskini.
I separate you with poverty.
Na kutenga na njaa.
I separate you with hunger.
Na kutenga na mateso.
I separate you with suffering.
Jesus.
Yesu.
Chochote ulichoibiwa,
Anything that has been stolen from you, if it is at your work,
iwe ni kazini kwako, iwe kwenye ndoa yako,
if it's in your marriage,
iwe ni afya yako,
if it's your health,
popote ulipoibiwa
wherever they stole it from you,
na chochote ulichonyang'anywa,
and whatever that they took it from you,
naona Mungu anashuka anasema nawarejeshea.
I see God coming and brings it back to you all.
Bwana ananiambia narejesha ndani yao.
He says he's bringing it back to you all.
Na unaporejeshewa, naona furaha ya Bwana ndani yako.
And when you get it back, I see the joy of the Lord over you.
Furaha ya Bwana inashuka.
I see the joy of the Lord upon you.
Furaha ya Bwana inashuka kwa jina la Yesu.
I see the joy of the Lord upon you. In Jesus' name.
Jesus.
Yes.
Kuna mtu anaponywa kifua chake mpaka na mgongo.
There's someone who's receiving healing from the chest all the way to the back.
Kuna mtu anaponywa kifua chake mpaka na mgongo.
Someone is receiving healing from the chest all the way to the back.
Madonda ya ndani kwa ndani kwenye kifua chako yanafunguliwa.
There's wounds in your chest.
Mateso yanaondolewa.
Sufferings are leaving you.
Sawa sawa na imani yako napokea.
As you, with your faith, you receive.
Sawa sawa na imani yako napokea.
As you have faith, you receive.
Mateso ya muda mrefu
Suffering for a long time, long-term suffering,
unafunguliwa.
you are set free.
Kiuno chako cha muda mrefu
Your waist, you've been suffered for a long time.
kinafunguliwa, kinafunguliwa.
You're being set free.
Jesus.
Yes.
Wewe ulioteseka na macho,
The one that you're suffering with eyes.
macho.
Eyes.
Wengine wako aina mbili.
There are two different type of people.
Kuna watu ambao waliharibiwa macho yao kwanza ya rohoni.
There's one that their spiritual eyes were destroyed.
Walikuwa wanaona vitu vya rohoni vya Mungu.
They could see things in the spiritual realm, godly things in the spiritual realm.
Adui akayatoboa hayo macho kama ya Samson yule mnadhiri wa Mungu.
The enemy started stabbing those eyes like the way they did Samson.
Na yalipotobolewa hayo macho yako,
And once they stabbed your eyes,
ndio mwanzo wa macho yako kuanza kuleta shida.
that's when your eyes, physical eyes, started to give you problems.
Na kawa hauoni tena vitu vya rohoni.
And from then you could not see from the spiritual realm.
Maana naona macho ya Samson
Because I see Samson's eyes
ambaye alikuwa mnadhiri wa Mungu.
as it was God's vow.
Jesus. Na wewe kila wakati unamwambia Mungu niponye macho yangu.
And you are telling God all the time to heal your eyes.
Bwana anaambia waombee macho ya rohoni.
God is telling me to pray for your eyes, the spiritual eyes.
Achilia dawa ya Yesu Kristo.
Release the blessing of Jesus Christ.
Baba,
Father,
angalia macho ya watoto wako
look at the eyes of your children
yaliyotobolewa na adui kwenye ulimwengu wa roho.
that the enemy has popped them.
Hawaoni tena njia zao za kiroho.
They can't see them, their spiritual ways.
Wamekuwa kama vipofu Bwana.
They became blind, Lord.
Na kusihi Mungu wa Ibrahimu,
I ask you, Father of Abraham,
nafungua macho yao ya rohoni,
I open their spiritual eyes.
naachilia uzima wako Kristo,
I live life in their eyes, Jesus Christ.
naachilia uzima wako Kristo.
I live your life in their eyes, Jesus Christ.
Ewe macho, na kuamuru, pokea uzima,
Eyes, I command you, receive healing.
pokea uzima wa Yesu Kristo.
Receive healing from Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uzima.
Receive healing.
Kwako giza liondoke,
Darkness to go away.
kwako mateso yaondoke,
To you, the sufferings leave.
mateso ondoka
Suffering leave.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Yes.
Yeah.
Unafunguliwa hayo macho ya rohoni, na ya macho ya mwilini yanaanza kuona.
You are set free. And your physical eyes will start to see. You'll start to see clearly.
Ule ukungu unaondoka,
That wave will go away.
ukungu unaondoka.
That wave will go away.
Baba, asante.
Father, thank you.
Shika macho yako namna hii.
Touch your eyes.
Wewe mwenye shida ya macho, shika macho yako.
The one that you have problems with your eyes, touch your eyes.
Upewe kuona kutoka leo.
You can see from now on.
Upewe kuona kutoka leo. Upewe kuona kutoka leo.
You see from now on.
Na uone sawasawa na mapenzi ya Mungu.
And see clearly as God's will.
Uone sawasawa na mapenzi ya Mungu.
See as God's will.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Uonevu wowote uliokusumbuaga maisha yako.
Any torment that you have suffered in your life,
Uonevu wowote uliokusumbuaga maisha yako
any torment that you have suffered in your life,
unaondolewa sasa hivi.
you are set free now.
Uonevu ambao umekupelekea mpaka unaona aibu.
The things that have made you until now you feel ashamed.
Uonevu ambao umekupelekeaga mpaka unahisi aibu.
The torment that has been upon you until you feel ashamed,
Imekuwa fedheha kwenye maisha yako.
it becomes as disgrace.
Umepigwa na nguvu ya aibu kwenye maisha yako.
You are hit with the spirit of shame in your life.
Ndio maana kwenye maisha yako unaona uonevu tu, uonevu tu, uonevu tu.
That's why you see people tormenting you all the time.
Bwana anaambia anaondoa hali hiyo kwa jina la Yesu.
Father is telling me he's taking away that thing in Jesus' name.
Inaondolewa katika jina la Yesu.
You are set free in Jesus' name.
Unaachiliwa kibali cha kimungu.
God is giving you favor.
Unaachiliwa kibali cha kimungu.
God is releasing favor, God's favor.
Pokea kibali.
Receive favor from God.
Pokea kibali.
Receive favor from God.
Pokea kibali.
Receive favor from God.
Pokea kibali cha Mungu.
Receive favor from God.
Kuna mtu ambaye operation ya Mungu inaendelea ndani ya mfumo wa mwili wake.
There's someone that there's an operation taking place in your body.
Bwana anaambia hapo ulipo utulie.
Father, the Lord is telling me where you are, just stay calm.
Kuna kitu Mungu anafanya kwenye system ya mwili wako.
There's something God is doing in your system.
Mungu analeta heshima kwenye wanawali wako.
God is bringing honor in your life.
Umeshikwa na mateso mpaka kwenye shingo yako.
You're suffering all the way to your neck.
Bwana anaambia usiwe na haraka, anafanya operation kwenye viungo vyako.
God is telling me, stay calm. The operation is taking place.
Kutoka hapa baadaye hutakaa uone tena mateso hayo.
From now, you will never see those suffering again in your life.
Kwa hiyo tulia, kuna operation inaendelea.
So stay calm. There's an operation taking place.
Hata kama hujapataga mtoto,
Even if you have not bear a child,
tulia, kuna operation inaendelea ambayo Mungu anafanya anachoweza kufanya.
Stay calm. There's an operation taking place. Let God do His will.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.